Karibu sana kwa historia yetu ya leo. Leo tunaenda mpei ya Texas. Texas ni ville, hein. Pays ni États-Unis, ville ya Texas. Alors kule momane entre 2016 2018 balikia kutana ke ya beaucoup de cas ya madécès ya batate. Batate ya ma 80 ba mama surtout. Wala ma 80 nini biko tunakufa me bakayambo. Una watu washazeeka, unako mavifo moyo venye mwezi hata dute dute nao sana, mnaangalia mbo âge, mnaangalia nini, wanasema mbo balikuwa bashazeeka et pourtant peut-être kunaweza kuwa kitu kingine kwa nyuma, me batu abata angalia angalia wanasema bon, que leurs âmes reposent en paix. Alors siku moya munyumba ya tate moya hivi, parce que kule kosa batate banekalaka bo peke, banezi baacha et puis banakuwa wanatumia peut-être mtu wa kuwasaidia na vile consort. Tate moya hivi iko munyumba wa mwanamke, akasikia banagonga kumulango. Sanda kumulango, anafungula, anaona mtu anakuya, anavala bien comme un plombier, anamwambia mama, mimi nakuya tengeneza kuko fasi kwenye kuko tuyau iko na toboka, il faut ni réparer vitu ya plomberie. Ah, ule tate akaangalia akasema ndio nishazeeka, lakini mi hakuna mwenye nishaita, siaita plombier hapa na hakuna problème niko nayo. Akamwambia ndio mama, kama basi hakuna problème, acha niingie ni vérifier kila kitu, kama kunaweza kuwa kitu yenye haiko bien et puis ni réparer niishi. Akamwambia hapana, vraiment merci beaucoup, mimi nafurahi kwa service zako, lakini sina besoin ya plombier. Akapenda afunge mlango. Sasa natapenda afunge mlango, ule sipa akatia mgulu ku mlango hivi. Kwa kisu unatia mgulu, haezi mlango hawezi funga, anatia mgulu entre mlango na pale kwa kufungia. Ah, tata kashangala, hivi ni vyae? Mbona huyu bwana hapendi nifunge mlango? Hey, hey, haya maliza tawaza vile basha sukuma mlango. Pa, tate ule chini. Ule tipe kuingia munyumba, funga mlango, kamata tate bululia yenye mona tate tena ni tate. Bakisha kuangusha vile ushanguka chini. Déséquilibre, nguvu haiko. Kamatia tate kunywele, bululia ye mshambre, tupa ye kitanda. Kamata oreiller pembeni ya tate, tilia tate kukichwa. Finya, finya, finya. Na mtu akifaa vile mzania aseme biko nafanya naye sport yuko na mnyorosha, anaanza mutiwe. Tilia tate oreiller kupua, tilia tate kupua, akona tate tena ha bouger bouger, hagombane gombane tena anajiachilia, akasema pa huyu ashadai. Katupa oreiller pembeni, akaingia pale, anza safuye nyumba, iba kila ifranga ilikuwa mule, iba ma collier da nani za valeur ziko mule, mabijou, maoro, manini, hata bagi yule tata alikuwa nao tosha, beba kila kitu. Sipa akamaliza iba vya kuiba, akatoka mpale. Sasa alitoka akaenda. Alors voisin mmoja wale wa tate alikuwa anakia mtafuta, kuingia munyumba anakutana tate mbo arépondre kaya normalement na ni tate. Anasikia yuko mshambre peut-être magonjwa isha muweza kule au kuko problème, acha nende angalie ule akaenda mpaka mu chambre. Kuingia mshambre anakutana tate ko façon analala habouger. Mais kuangalia pembeni angalia oreiller, mais anakutana oreiller iko ko rouge aux lèvres. Anakutana hii haiko signe ya mzuri. Pale pale kuita la police. La police kukuya mbio mbio na kukia na ambulance. Kumbi tate ile saa ule mtu alimaliza mfungia vile akakimbia na ameshamaliza iba akaenda. Tate alikuwa na roho kuro na kitu wanaita pacemaker. Inakuwa kanasaidia roho juu ya kupiga piga. Sie ni nini na bahati gani ule tate kumbi saa ule alienda roho tena ikaanza piga na tate hakukufa, akalamuka. Mama yake na mama kama iko siku yako, iko siku yako. Ni tate mtu tunaongelea ma 81 mais tate anarudia tena envie. Sema saa yangu ya enea. La polisi inakia pale, banaanza fanya investigation. Tate wanamuuliza nini ilipitikana, tate anadécrire, anasema mie nilikuwa tu mnekala, nikaona mtu anakuya, akamdécrire akasema c'était un homme noir. Kweli? Ba voisin banaenda banapiga piga ma investigation pale, voisine mmoja akakia akasema ah, lakini en réalité kama anasema vile kuko masaa hivi niliona gari inatoka, ilikuwa gari mwevi ya majifu na ni voiture. Na ile voiture mimi naona au moins deux fois mimi naona mwa hii contrée. Na nilikuwa nishaandika hata numero yake ya plaque juu nilikuwa nisha constater haiko ya mwa hii contrée, haiko ya mwanaishi hapa, lakini nilikuwa nishaiona. Kweli huko nao unakuwa numero ya plaque ndio tupatie hayo. Akampatia numero ya plaque. Kule à partir ya numero ya plaque mnaweza retrouver propriétaire au milieu kwenye iko. Baka tracer ile numero ya plaque, bakaya ile gari kuifuatilia, bakaenda ipata kwenye iko. Polisi akasema sasa acha tuifuatilie tu gari tuangalie ma mouvement zake. Bakafuatilia gari, bakafuatilia gari. Effectivement, bakaona ile gari kwenda kwa mwingine tate moja hivi. Kufika pale, bakikala tu bakaangalia kwanza kisi vitu biko, kumwangalia hivi wanaona tipe anatoka anakosa kusema anakamata kuna kwa mabwate mwa hivi wanabebamo vimabizu vya maoro vya manini, anaenda nao kupubele anaitupa, mais alishatosha vitu vilikuwa ndani. Bakasema ah, hii ni mageste gani? Akaingia tena munyumba ingine mule.
Kuingia mule bakaona hii ni nyumba ya tate. Na bwana fa mule haiko sana nenda msalimia mpigie histoire. Mule kwa sababu nenda ingia erere. Ndio polisi ilikia intervenir kwenda kimbia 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 kuingia mule, kama tole bwana akamwambia vous êtes dans un état d'arrestation. Kumutia mule banamufunga. Kwenda naye tipa anafika anaambia mnanifungia nini? Mimi niko un simple plombier, mimi nafanya kazi yangu. Sasa unafanya kazi yako, ngoja tukuoneshe sasa vyako. Kwenda kumuonesha na kumletea ule tate. Tipa akashtuka akasema hii ni kizimu hii. Akamwambia hakuna, huyu tate akukufa, ulikuwa unapenda muua. Roho ikamupiga. Pale pale tipe bakaanza sasa mutia masambo. Sasa walifuatilia kaya ule tipe. Balikia kutana kumbi le monsieur iko na dossier ya 22 tate ba banamuke walishaua. Yana kiaka nakamata vile tate sasa kwa vile wa mzee mzee ana hawa watu abata angalia angalia sana, abata fuatilia fuatilia sana alikufa jana. Kwa wengine hata wanekala hivi mafamilia zao ziko mbali, sasa watakia tu sikia habari no tate alikufa, pete mwili itatumiwa kule bana muzika au banakia tu juu ya ceremonia ya kuzika na kila mtu anaendelea mavi yake. Unaiwa watu biko occupé, watu wanafaa mondialisation isha kwa kule vile tu vile bitu biko. Alors yeye alikuwa na prendre ma opportunité mu vile vya vile, yeye anakuya anatesa batate ba watu. Akishabaua vile anaiba kila kitu yenye iko, maana anamwacha vide. Marehemu anaende ko vide, ana hata different. Tipa anaiba kila kitu, bakutana 22 cas de décès. Akasema C'est vrai. Banakia sasa angalia historia ya huyu tipe, bakutana ni mtu mwasha komala iko ma quarantaine. Bilikia kuwae mu mane 1990 au 1990 huyu bwana alitoka mu Afrika akapanda avion mpaka États-Unis. Aliendaka na visa gani? Visa ya touriste. Ukienda na visa ya tourisme inakuwa sasa ni visa ya visite. Unaenda tu na visite fasi kisha inakuwa na durée. Anaweza kupigia kama ni 6 mois, juze kule ma États-Unis zinakuwa na mataa mingi. Kama ni 6 mois walimpatia au ni nini? Bwana sasa alifika pale iki expire normalement il faut rudie kwenyu. Yes, visa yake ile expiraka hakurudia pale. Akabakia mule mu États-Unis, akabakia akakia piga kalkia akasema Saa hii kisi visa yangu isha expire. Nikisema sasa nianze rudia pale nifike pale ku immigration tu kunani hivi ku aéroport. Sasa ndabaonesha tu hivi banaangalia visa yako ile expire depuis mbele. Hii ni problème na sika ndajitosha mwe problème. Tipe akabakia mwingine. Kubakia kule États-Unis akatafuta mwanamke mwevi. Piga yule mwanamke morale, piga mwanamke morale, akamwambia mimi nakupenda maana yake mimi ifo tu nikuoe. Bakaoana mariage. Kumbe tipe kona angalia nini? Papier. Akipata tu ile certificat mariage inakuwaka sa maana yake ni kitu inakusaidia juu upate visa ya résidence. Unakuwa sasa mwanaweza atapata hata nationalité. Tipe kumbe ndio alikuwa na visa. Pale pale mariage tipe anaingia processus na ndio alipata visa ya résidence akiapata nationalité. Ndio alikia kawa kule. Vile ndio maître alikalaka mule mwingine. Après un temps, pia alikuwa anatafuta sasa ilikia fika, ule bwana ule mwanamke sasa alikala naye hata kukawa. Kiacha mwanamke wa watu, tipe akaendelea na yake. Alors bwana alibakia kule ni mwizi, ni mwizi. Kazi ya kutafuta afanye kazi yake ya normale kusaka ilikia mshinda, akasema hii sasa ndio kazi ya fasile. Anaonelea ke tate mwana nguvu uwa kamata vitu yake, iba kila kitu. Ndio kazi ule bwana alibakilia kule. Sasa hii siku mara 40 jour wakamubana. Ndio akasema 22 mort. Hapana, weka yako hii nyingine, hakuna hata kukurumia nini. Tipe ndio balimkamata akawa condamné à mort. Tia mu prison. Mafamili zilikuya, mashtaka zilikuwa za mingi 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 mingi. Unakutana mtu kabisa, dossier zinakuya za mingi mpaka hata affaire yake hakuna kisa nesto toka mule. Anexana takia tafikia kwa wakati yenye batamkondania mole ya kukani kumtundika kani mutia msheze electrique adae. Uko nako watu biko nafikia juu tu ya kutafuta. Hii dunia kwa shafikia ni terrible. Mtu ake ana hata roho tena, hangaiki yake juu tu apate kitu yako, ona wanafikia tena batate. Ndio story ya ule bwana, un Africain malinda kule, meona hivi anaenda jitafutia kwa pale, aenda atumike yake kazi yake ya bien, afe vitu ya maana, ona anaenda jitia mwana njoo inamkutesa vie. Travaillons na tukamate peine ikuwe partie tu ya vie juu hakuna kitu yenye unapataka facile. Il faut upene juu upate résultat ya bien. Na patience movie ni kitu mwa mzuri. Kupenda vitu vya mbio mbio, kupenda vitu vya bwizi, kupenda vitu vya escroquerie, ya biko vya bien, inaweza kufikisha fasi ya mbaya. Prends ton temps. Parce que banasemaka unaweza kuwa ushapata 10 ans yo unaona sasa ni retard. Mais ina nini zi changer vie yako yote. Na utakutana hakuna kitu yenye ulikuwa na oppressé movie, ni problème tu ya temps. Tant ikifika Mungu tena nakisha valider, hakuna kitu itakuwa impossible. Tukue patient mon vie. Usijicompare na mwingine, usiangalie mwingine, usiangalie Huyu anafaa hivi, oh, mimi siwezi. Na usipende kazi ya facile. Ile kazi unaona inakia ya facilité, ile itanuire vie yako. Kwenye huko unaona uko unatia ma effort, uko unapata stress ya kuangalia kesho utanifanya nini, ni improve ai, leo unashindwa, kesho unaangalia si utaweza, ile ndio itakufikisha mbali. Lakini vya facile hakuna kwa vitakubeba. Mungu atubariki, atupatie mwisho ikwe mwema na salama. Merci beaucoup kila mmoja anatusoutenir. Merci beaucoup ku Chiba Shimba Benz nyuma ya kamera. Merci beaucoup ku Jean Patrick Zalirwa NF Studio. Merci beaucoup na tuendelee na aimer, tupartager video, tuji abonner na tukutanane à la prochaine. Mimi nawapenda sana.